Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya elimu na afya. Karibu katika chaneli yetu tupate kujifunza kama ilivyo ada. Baada ya kuona katika video iliyopita listi ya magonjwa 10 ambayo yanasumbua wanawake wengi kwa sasa, leo tupate kujifunza ugonjwa mmoja baada ya mwingine kwa kina kabisa. Na kwa kuanza, tutaanza na maambukizi ya fangasi katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni, lakini pia maambukizi ya fangasi katika sehemu za siri, maambukizi ya fangasi katika njia ya uzazi, lakini pia maambukizi ya fangasi katika sehemu za siri. Mpenzi mtazamaji, hapa tutapata kuangalia kwa kina kabisa juu ya maambukizi haya ya fangasi ni nini, lakini tutapata kuangalia aina za fangasi ambazo zinashambulia katika sehemu hizi za siri na katika njia ya uzazi, lakini pia tutapata kuangalia namna inavyoenezwa, lakini tutapata kuangalia dalili zake ni zipi. Yaani huyu mtu ambaye anakuwa na maambukizi ya fangasi ukeni anakuwa anaonyesha dalili zipi. Lakini hatutaishia hapo, tutapata kuangalia pia matibabu ya ugonjwa huu mbaya kabisa wa fangasi katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni, lakini pia fangasi katika sehemu za siri. Kwa hivyo tutaangalia matibabu yake yakoje, lakini tutaangalia aina ya dawa ambazo anapaswa kutumia na atumieje huyo mgonjwa wa tatizo hili la fangasi katika njia ya uzazi. Hatutaishia hapo, kama nilivyokuahidi, tutapata kuangalia namna gani basi njia rahisi za kujikinga na maambukizi ya fangasi katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni, lakini pia katika sehemu za siri kwa jumla. Jina langu naitwa Nguvila Musa na nikusihi tu uwe nami mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza unakutana na video zetu, basi upate ku-subscribe katika channel yetu, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili basi usiwe unapitwa na elimu hii muhimu kabisa na uwe mtu wa mwanzo kupata updates zetu kila tunapokuwa tunapakia. Mpenzi mtazamaji, tatizo la fangasi sio ugonjwa mgeni miongoni mwetu. Katika magonjwa ambayo yanasumbua kwa kiwango kikubwa wanawake wengi kwa sasa ni tatizo hili la fangasi, na kwa bahati mbaya sana wanawake walio wengi hupata kuignore hii tatizo na kulichukulia kawaida. Kunaweza kuwa kuna sababu kadhaa, pengine tatizo hili linakuwa maeneo ambayo kwanza anaona yeye peke yake tu, kwa hiyo ni sehemu za siri, kwa hivyo anaona yeye peke yake tu. Lakini pili, tatizo hili halimfanyi alale, kwa hivyo ni ngumu au ni nadra sana mtu kulichukulia serious na kutafuta matibabu mapema. Lakini ni kufahamisha tu kwamba hii ni tatizo au ugonjwa kama ilivyo magonjwa mengine, na hivyo kama mtu asipopata matibabu kwa wakati, basi madhara yake huwa ni makubwa sana. Lakini pia kwa nini nimechagua tatizo hili au ugonjwa huu kuwa wa mwanzo kabisa? Kwa sababu watu wengi au wanawake wengi wamekuwa wakichanganya sana kati ya maambukizi ya fungus ukeni na matatizo mengine kama vile UTI, lakini pia na magonjwa mengine ambayo yanakuwa katika njia ya uzazi. Sasa hebu tuangalie maambukizi ya fangasi ni nini? Maambukizi ya fangasi au ugonjwa huu wa fangasi ni hali ambayo inamtokea mwanamke au mtu yeyote yule, lakini kwa hapa naangalia au naelezea juu ya mwanamke ambapo katika maeneo yake ya sehemu za siri kunakuwa na hali ya tofauti ambapo hawa fangasi wanakuwa wamejiotesha na kusababisha hali ambayo ni ya tofauti kabisa. Sasa hebu tuone huyu mtu anakuwa katika hali gani au anapata wapi haya maambukizi ya fungus. Fungus kama nilivyokwisha sema Wanajiotesha katika miili yetu, hasa kwa wanawake, inatokea ambapo kunakuwa na uwiano usio wa kawaida kati ya vimelea ambao tunasema ni vimelea rafiki wa mwili ambao ni normal flora na vimelea ambao ni hatari kwa mwili. Hii ina maana gani? Katika miili yetu kuna vimelea ambao wapo tunaishi nao na hawatuletei matatizo kwa sababu wanapata kudhibitiwa na kiwango cha kinga mwili zetu. Sasa ikitokea mabadiliko yoyote ambayo yatapelekea kinga mwili hii kushuka au kubadilisha asili ya eneo husika, hawa vimelea hujizalisha kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba wanakuwa wanaleta tatizo, na ndivyo ilivyo kwa fungus katika njia ya uzazi kwa mwanamke au katika sehemu za siri kwa mwanamke, ambapo hawa vimelea wanajiotesha kutokana na kinga mwili aidha imeshuka au huyu mwanamke amepata mabadiliko labda ya hormone, labda ameingia period au ni mjamzito. Mabadiliko yoyote ya hormone yanapelekea hali isiyo ya kawaida katika ngozi na hasa maeneo ya sehemu za siri na ukeni. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi hawa fungus kujiotesha au kuzaliana kupita kiasi na kusababisha tatizo. Sasa hebu tuangalie ni aina gani hasa za fungus ambazo huwapata watu katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni. Kuna aina hasa kabisa ni tatu, lakini hizi mbili ndio zimekuwa common na hasa hii moja ndio asilimia zaidi ya 80 ya wanawake wanapatwa na maambukizi ya fangasi aina ya Candida albicans au yeast kwa jina jepesi. Zaidi ya asilimia 80 kama nilivyosema ya wanawake wanaougua tatizo la fangasi ukeni huwa wanaugua aina hii ya fangasi aina ya Candida albicans. Lakini kuna aina nyingine inaitwa Candida glabrata. Hii imekuwa ni nadra, ipo lakini sio kwa kiwango kikubwa kama aina ile ya mwanzo, na hii kidogo namna ya kupata matibabu huwa ni ngumu, yani jinsi ya kutibia hii kidogo huwa inachukua muda. Lakini kuna aina ya tatu ambayo ni nadra sana, inaitwa Candida tropicalis. Hii ni nadra sana, lakini ukiipata hii basi ina ugumu wa kiwango kikubwa sana katika kutibia. Sasa hebu tuangalie kwa ufupi tu dalili za maambukizi ya fungus katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni ikoje. Kwanza kabisa, maambukizi ya fungus huwa hayajifichi, na hii iko wazi kabisa kwa sababu mtu ambaye anapata maambukizi ya fangasi kuna hali ya tofauti kabisa ambayo anapata ku experience, ikiwemo moja, mabadiliko ya ngozi. Rangi ya ngozi inabadilika. Kwa hivyo kama ni maambukizi ya fangasi kwa juu, kwa maana sehemu za siri, lakini katika ngozi, basi huyu mtu ngozi yake hupata kubadilika, either kuwa nyekundu au brown au kupauka. Lakini kupatwa na miwasho, hii inaweza ikawa katika ngozi, katika pachupachu, katika mwanzo wa mapaja, lakini pia inaweza ikawa kwa ndani, kwa maana ya ndani ya uke. Lakini pia kupatwa na uchafu. Wanawake wengi ambao wanapata maambukizi ya fungus ukeni wanapatwa na kutokwa na uchafu ambao unafanana kama maziwa mgando au vichengachenga vyeupe au kama uji uji, ambao hii mara nyingi wakati wa tendo ndio inatokea sana hii hali kama povu jeupe au uji uji mweupe. Lakini pia kuwa mkavu wakati wa tendo au kupata maumivu wakati wa tendo. Hii inaweza ikawa ni kwa muda mfupi, yani kwamba ni siku kadhaa, lakini pia inaweza ikawa endelevu, kwamba inakuwa Kuja na kupotea, inakuja na kupotea. Hii inamaanisha kwamba huyo mtu yuko na maambukizi katika njia ya uzazi au katika sehemu za siri. Kwa hivyo inafaa apate kutafuta usaidizi wa mtaalamu wa afya ili aweze kupona hili tatizo. Lakini hebu tuangalie ni namna gani inaambukiza. Kama nilivyokwisha sema katika utangulizi, maambukizi ya fangasi sio lazima mtu ayapate kutoka kwa mtu aliyoathirika. Hapana, maambukizi ya fangasi yanatokana tu na yanaweza yakatokana tu na hali ambayo uko nayo. Tumeelezea pale kinga mwili ikishuka, lakini kwa watu wenye matumizi ya mara kwa mara ya dawa hizi za kuua vimelea kama antibiotics, hii inapelekea kuua wale vimelea rafiki ambao wangepambana na hawa fungus. Lakini pia kwa watu au wanawake wale wanaofanya douching, kuna wanawake ambao wanajisafisha kwa kutumia kemikali na hii ni mbaya sana. Unapojisafisha kwa kutumia kemikali unapelekea kudenature ile asili ya eneo husika. Kwa hivyo ukidenature kwa maana ya kwamba unabadilisha pH, lakini nikisema pH hapo namaanisha kwamba kwa mfano katika uke asili yake huwa ni asidi. Kwa hivyo ukitumia kemikali ina maana unabadilisha yale mazingira kutoka hali ya uasidi kwenda kwenye hali nyingine ambayo sio ya kawaida, na hivyo kufanya rahisi vimelea hawa kujizalisha na kuwa tatizo baadaye. Lakini pia kama mtu atakuwa na maambukizi ya hali ya juu sana, anaweza akamwambukiza mwenzake kwa maana ya mpenzi wake. Tuangalie vipimo. Je, fangasi ina vipimo? Mpenzi mtazamaji, tatizo la fangasi katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni ina vipimo na vipimo vyake ni vya kawaida kabisa. Kipimo cha kwanza ni cha kawaida ambacho kinafanyika katika kliniki za kawaida, ni kuangalia asili ya ngozi au eneo husika, na hapa tunaangalia asili ya njia ya uzazi ilivyo, lakini pia asili ya ngozi ilivyo. Kukiwa kuna mabadiliko ambayo kwa mtaalamu atajua kwamba kwa mabadiliko haya ni maambukizi ya fungus. Lakini pia anaweza kufanya uchunguzi wa sampuli ya uchafu ambao unatoka katika njia ya uzazi, kwa maana ile uchafu ambao tumezungumzia pale kama maziwa mgando, inachukuliwa ile inaenda kufanyiwa utafiti maabara na inabainika ya kwamba huyu mtu yuko na shida ya maambukizi ya fungus. Lakini pia kuna kufanya culture, kwamba tunapata kuotesha. Hii inaweza ikawa ni swab ambayo imetokana na huu uchafu, lakini pia damu, na mwisho wa siku kipimo kitatuambia huyu mtu kama ana maambukizi ya fungus na kwa kiwango gani. Lakini tunaweza kuangalia pH pia. Kuna vipimo vya kuangalia pH ya njia ya uzazi, kwa kama nilivyosema kwamba asili ya njia ya uzazi kwa maana ya uke huwa ni acidic. Kwa hivyo kama hiki kiwango cha acid ikiwa inapungua, kwa mfano normal acidic ambayo inapatikana katika njia ya uzazi huwa ni 3. Kwa hivyo ikiwa ni zaidi ya hapo, tunaanza kutilia mashaka kwamba huyu mtu atakuwa na maambukizi na maambukizi hayo itakuwa ni ya fungus. Naomba tuangalie matibabu. Je, tatizo hili la fangasi lina matibabu? Na nikutoe hofu tu kwamba ni kweli tatizo hili la fangasi lina matibabu, na matibabu yenyewe ni kuna dawa za namna mbili. Kwanza kuna dawa hizi ambazo zina act au tunasema ni za topical.
Na hizi dawa za topical au hizi za kuapply locally ziko za namna mbili kama nilivyokwisha sema, ziko ambazo ni za kupaka kwa nje na ziko ambazo za kupaka kwa ndani. Lakini pia hizi za kupaka kwa ndani zinaweza zikawa za cream, vaginal cream, lakini inaweza ikawa ni vaginal pessaries kwa maana ya kwamba ni dawa ambazo ni vidonge au suppository, lakini anapachika katika njia ya uzazi kwa maana ya ukeni. Sasa dawa zenyewe zinafanana kama hivi. Aha, Hii hapa ndio tunasema ni vaginal cream na lakini hizi hapa ni vaginal pessaries au vaginal suppository. Sasa ni wakati gani atatumia hizi dawa au ni wakati gani atatumia hizi dawa za topical? Ni kama tatizo lina muda mfupi, yani chini ya siku 5, basi atapata kutumia tu hizi za ku apply local. Inaweza ikawa hii ya kupaka au inaweza ikawa hii ya kuinsert ukeni. Na kama tatizo ni lina zaidi ya siku 5, basi italazimika kupata hizi za kupaka pamoja na dawa za kumeza. Na hapa nitoe angalizo, dawa za fungus za kumeza ni tofauti na dawa za vimelea vingine. Hizi kidogo huwa inachukua muda mrefu, ni kati ya siku 15, mwezi na kuendelea. Kwa nini nimesema siku 15, mwezi na kuendelea? Kuna muda tatizo hili linakuwa sio serious kiasi kwamba huyu mgonjwa basi itabidi atumie angalau kwa siku 15, kwa maana ya nusu mwezi. Lakini dozi kabisa kwa tatizo ambalo ni serious inatakiwa ianzie siku 30, inaweza ikazidi hapo kufuatana na severity ya tatizo, lakini pia inategemeana na hali nyingine ya huyo mgonjwa. Je, ana matatizo gani mengine? Ana kisukari labda, au ana tatizo la kinga mwili labda, kwa mfano watu wa immunocompromised labda ni HIV positive. Kwa hiyo hao hupewa dawa katika dozi ambayo ni ya tofauti na mgonjwa mwingine wa kawaida. Sasa ni aina gani hizi za dawa za kumeza? Dawa za kumeza ziko za aina tofauti tofauti, hizi antifungal, lakini mara nyingi ambazo zinatumika kwa fangasi katika sehemu za siri au katika njia ya uzazi ni kama zifuatazo. Kuna hii hapa ambayo inaitwa fluconazole. Fluconazole hii ina miligramu 150, lakini ipo pia yenye uwezo mkubwa kidogo juu ya hii ina miligramu 200, lakini na zipo pia ya miligramu 300. Kwa hivyo mgonjwa atapewa kulingana na hali yake ikoje, lakini ikiwa ni hii ya miligramu 150 basi anakuwa anatumia kidonge kimoja kimoja kila siku kwa muda wa siku 30 au kama itakavyoshauriwa na mtaalamu ambaye amekutana na huyo mgonjwa. Lakini kuna aina nyingine hii ya miligramu 200 ambapo pia anakuwa anameza kidonge kimoja kimoja kila siku kwa muda wa siku hizo 30 au sawasawa na atakavyokuwa amepangiwa na mtaalamu wa afya au daktari au mfamasia ambaye amekutana naye. Lakini pia kuna aina nyingine hii inaitwa itraconazole. Hii itraconazole tunaweza sema katika antifungal hizi za kumeza, hii ndio yenye uwezo mkubwa zaidi kuliko hizi zote. Kwa hivyo hii hapa, endapo hizi nyingine zote zikifeli au kama tatizo ni chronic na muda mrefu sana, kuna watu wanakaa na hizi fungal infections kwa muda mrefu kama mwaka au zaidi ya mwaka pengine. Kwa hivyo huyu anapaswa atumie antifungal yenye uwezo mkubwa kama hii itraconazole, na namna ya utumiaji basi ita tofautiana kufuatana na hali yake ikoje na ana hali gani nyingine. Kwa hivyo shadow ya kawaida au dozi ya kawaida huwa ni miligramu 100 itraconazole kila siku kwa muda wa siku 30 au zaidi ya hapo kufuatana na hali yake, lakini inaweza ikawa adjusted hii dozi inaweza ikaenda miligramu 200 kila siku au miligramu 200 mara mbili kwa siku, kwa maana anameza vidonge viwili asubuhi, viwili usiku kwa muda wa siku 30 au zaidi. Lakini pia anaweza kameza miligramu 100 mara tatu kwa siku, kwa maana kidonge cha kwanza asubuhi kila baada ya masaa 8 kwa muda wa siku 30, yani asubuhi, mchana na usiku. Lakini pia anaweza hii dozi ikawa adjusted kwa namna tofauti na nilivyoeleza hapa, kufuatana na namna huyu mgonjwa hali yake ikoje, lakini pia hili tatizo ni mara yake ya ngapi kulipata na aina gani ya dawa amezitumia previous. Kwa hivyo mtaalamu ambaye atakutana naye atampangia hizi dawa kufuatana na mazingira halisi ya wakati huo. Mpenzi mtazamaji, ni kualike tu tena usiache kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu kuna mengi masomo yanayohusu afya tutakayokuwa tunapakia mbele yana umuhimu zaidi na zaidi kuyafahamu, kwa sababu kadri unavyokuwa unafahamu kuhusiana na haya magonjwa ndivyo unavyoweza kujikinga, lakini pia kujua suluhisho la tatizo ambalo utakalokuwa umepata hapo baadaye. Kwa hivyo subscribe katika channel yetu, lakini usiache kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata updates zetu. Video inayofuata tutaelezea kwa kina juu ya maambukizi ya UTI na UTI sugu kwa wanawake. Hapo tutaangalia dalili za UTI, UTI inasababishwa na nini, Dawa zake zikoje na wakati gani basi unapaswa kumwona mtaalamu wa afya kwa maana ya daktari au kufika hospitali. Ungana nasi.